Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafi wa imami almursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallama wa ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wattini wazaitun wa turi sinin wa hadha albaladil amin laqad khalaqna alinsana fi ahsani taqwim. Amma ba'd, ndugu zangu, nikukaribishe tena katika chaneli yetu hii pendwa ya Jureej Mo Ruhaniyat. Kwanza kabisa naomba ushirikiano kwa kusubscribe, kushare na kucomment insha Allah. Leo tumekuja na darasa ya maelekezo ya mafuta. Mafuta leo tutaelezea kuhusiana na mafuta ambayo mafuta haya na wewe mwenyewe pia unaweza kuyatengeneza. Maana yake si huwa tunatoa elimu, tunataka watu wafaidike na mambo mbalimbali katika fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametupa vitu vingi sana. Allah ametupa mimea, Allah ametupa wanyama, Allah ametupa hata majini pia. Naam, japokuwa wao ni wakubwa wetu, Allah ametuumbia, amewaumba kisha akaja akatuumba na sisi. Lakini sisi tukawa ni khalifa wa hivi vitu vyote katika dunia hii. Ndio maana Allah akasema alipotaka kuumba viumbe, aliposema inni jailu fil ardhi khalifa, mimi nataka kuumba khalifa katika ardhi. Maana yake khalifa ni mtawala. Sasa sisi ni watawala, Mwenyezi Mungu atupa vitu vingi sana. Leo insha Allah tutakuja kuelezea kuhusiana na mafuta ya ajabu au mafuta semi ya ajabu, ni mafuta tu, ni mafuta. Kwa sababu tunasema ya ajabu kwa sababu ni mafuta ambayo yana uwezo ni mkubwa sana kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma asaba min musiba illa biidhnillah. Hivyo leo insha Allah Taala mafuta haya ni mafuta ambayo kama unayoyaona tumeyapa jina bakora ya jini. Bakora ya jini. Haya mafuta yanaitwa bakora ya jini. Haya ni mafuta ambayo we mwenyewe unaweza kuyatafuta au kuyatengeneza we mwenyewe, lakini inshallah mafuta haya ni mchanganyiko wa mafuta zaidi ya mafuta 50. Yaani mafuta 50 sio zaidi. Maana sio takriban kupungua kidogo au kuzidi. Haya hasa ni mafuta, mchanganyiko wa mafuta 50 ambayo yamo ndani ya mafuta haya. Ndani ya mafuta haya utapata mafuta yanayoitwa mafuta zaitu hardal, mafuta ya hardal. Mafuta ya hardal ni mafuta ambayo ndugu zangu yana maajabu ni makubwa sana yenyewe kama yenyewe. Tuliwahi kuelezea mafuta haya na watu wengi sana waliweza kupiga simu na kuelezea jinsi ambavyo matokeo walioyapata baada ya kutoa darasa ile tulivyoelezea kuhusu maajabu ya mafuta ya hardal. Mafuta ambayo unaweza ukaweka katika bakuli au sahani ya udongo ambayo haina maandishi wala haina chapa yoyote, yani nyeupe ile mpya, unaweka ndani mule afu unayasomea surati Radi, kisha ukishasomea unayaweka katika nyumba au katika mlango wa nyumba au katika kona za nyumba. Kama mchawi akiingia biidhnillah anapigwa kilungu, unaweza ukamkuta hapo hapo, naam, yaani unamgandisha. Tuliwahi kuelezea. Kwa hiyo ni mafuta ambayo yana usiri ni mkubwa sana katika hilo. Lakini katika mchanganyiko wa mafuta haya yapo mafuta yanaitwa mafuta ya tini. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyatajia ndani ya Qur'ani tukufu, na mafuta ya zaituni. Watini wazaitun waturi sinin. Watini wa zaituni, Allah anayaapia mafuta ya tini na zaituni. Yapo mafuta haya ambayo yako humu ndani ya Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuyataja. Lakini yapo mafuta ya zaitu sidri, mafuta ya mkunazi. Indaha sidratul muntaha. Mafuta ya mkunazi ni mafuta ambayo, au mkunazi ni mti ambao una maajabu ni makubwa sana. Mchawi, jini yoyote, ashqi, sijui subiani, sijui kinani, kidali, sijui kinani, hapakatishi sehemu ambayo ipo mti wa mzai wa sidiri mkunazi. Kwa hiyo mafuta yake yamewekwa humu ndani pia yapo. Lakini pia zipo miski. Miski zote zile aina ya saba unazozijua wewe, zipo nyekundu, bluu, kijani, na nyekundu, nyeusi, zote zimo humu. Oji na kitu kilichoingia humu ni kitu original kabisa, sio hizi ambazo wanaozouza kwenye vikopo vile, hapana, sio zile ambazo wanakuwa wamechakachua. Oji kabisa namba moja zimewekwa humu ndani. Naam. Kwa hiyo utakuta pia humu ndani kuna zaitul hilba.
Zaitul hilba, mafuta ya manimani. Mafuta hayo pia yamo humu ndani katika masala. Maana yake ni kwamba kwa sababu yanaingia katika idara nyingi sana haya mafuta. Lakini kuna ngekewa, kuna dawa ya ngekewa, mafuta yake ngekewa mwenyewe kabisa, alhamdulillahi rabbil alamina, amewekwa humu ndani, na ndio maana amechukua muda mrefu, mrefu sana, karibia takriban mwaka mmoja na zaidi kuyaunda haya mafuta. Sasa hivi yashakuwa yamekamilika, na muda mrefu tuliwahi kuyaelezea mafuta yalikwisha ya mafuta, kisha baada tukaja tukayatengeneza tena yakaisha, kisha ikawa changamoto baadhi ya mafuta kuyapata na kuyachanganya humu ndani mwe. Mwisho wa siku ni kwamba alhamdulillah, baada ya muda huo tulifanikiwa kuyakamilisha, ndio yakawekwa na kutengenezwa kwa mtengenezo maalum. Kisha ndani yake kuna ambari. Ambari ndugu zangu, ni kitu ambacho ni maarufu na ni kitu ambacho cha ajabu sana. Nafikiri zimeelezwa sana ambari, na bila shaka wewe utakuwa unatambua maajabu ya ambari. Ile ambari unapoichukua pale kuna utaratibu wa uchukuaji. Kwa mfano umeenda dukani, nataka ambari, ukapewa ambari yenyewe kabisa. Sasa ukiichukua ile ambari ukaiweka, ukaenda nayo nyumbani kwako bila utaratibu huo, ukifika nyumbani imepotea, haipo, imeyayuka, imechukuliwa. Naam. Kwa hiyo hii ambari inatumika sana katika mambo mengi sana ya mivuto. Sana sana masala ya mivuto. Hata nyumbani kwako mathalani kama hakuna amani, ukiwa una taratibu ya kununua ambari na kuichoma, nyumba hiyo inakuwa na upendo sana, nyumba hiyo inakuwa na baraka sana kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndani yake mna hivyo vitu. Sasa mafuta haya ni mafuta ambayo yanafanya vitu vingi mno, yanatibu mambo mengi sana. Kwanza kabisa haya mafuta ukayachukua wewe, maana kuna maradhi ambayo yanayoonekana, yanayojulikana na yasiyojulikana. Ukayachukua haya mafuta, kisha baada ya hapo mafuta haya yenyewe ukayaweka tone katika maji, tone tu, uchukui labda mfuniko, sio mfuniko, tone, unadondosha tone katika maji, afu hayo maji ukanywa, dakika 3 ni nyingi, utaona hali fulani katika mwili wako, na unaweza ukaona usingizi mzito sana. Na kama ni mtu ambaye ana mashaitani, akilala lazima kuna ujumbe tu ataupata. Majini ni bye bye biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yamefanyiwa visomo haya mafuta. Kuna kisomo kimoja ambacho kimekuja ndani ya kitabu kimoja kinaitwa Saatul Kubra au Saatul Khabari, lakini pia imekuja katika Al-Awfaqu, lakini pia imekuja hiyo dua katika mapokezi katika kitabu cha Al-Imamu Ghazalul Kubra, lakini pia unaweza ukakipata katika dua hiyo katika kitabu kinaitwa Abu Mashara Falakil Kabir. Imekuja mapokezi mengi sana. Dua hiyo ukiisoma katika maji hiyo dua, alafu yale maji ukaenda ukayanyunyiza katika nyumba, basi ni kwamba majini wote ambao wako katika hiyo nyumba wanakimbia. Ilipokewa katika imamu mwanachuoni mmoja aliingia katika mji akapata habari na mashtaka na malalamiko ya wananchi wa kijiji kile kwamba kisima ambacho tunachotumia maji tunatumia kisima katika mji wetu kimenyauka na kimekauka, maji yamekauka. Kumbe kuna jini, majini wanakuwa katika yale maji. Kama tunavyotambua ndugu zangu, sehemu ambayo kuna mkusanyiko wa watu mara nyingi kunakuwa na viumbe wa kijini. Sehemu za madini huwa mara nyingi kuna majini wanakaa mle ndani. Sehemu ambazo kunakuwa na hawa mnahitaji visima vya maji, sehemu yoyote ambayo kuna mkusanyiko wa watu, basi sehemu hiyo wanakuwepo majini. Sasa majini wamefanya istihizai katika kile kisima, wakanyonya maji yote. Mwanachuoni alivyokuja, cha kwanza kabisa kwenda kuangalia katika kile kisima, wallahi akakuta kisima kimekuwa ni chenye kukauka. Akaagiza ndoo moja ya maji, ikaletwa ndoo ya maji, akasoma dua hiyo ambayo tumeisoma humu ndani. Alivyoisoma hii dua, kisha akaamrisha yale maji yamwagwe katika kile kisima, afu akaambia watu waondoke. Ikakaa siku ya kwanza, siku ya pili ikawasikika harufu sana, harufu mbaya sana katika kile kisima, harufu mbaya sana. Ile dua ilienda kuua kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala majini wote ambao walikuwa pale ndani. Hazikufika siku 6, maji yakawa yamerudi kama kawaida. Akajitokeza mtu mmoja akamuita yule imamu, akamwambia, nyumbani kwangu kuna shida, nyumbani kwangu hakuna raha, kuna mahoma na matatizo yasiyoisha. Ule mwanachuoni akaenda pale nyumbani, Fika pale nyumbani akakuta zipo athari za mashaitani wengi sana na wakichawi. Akaamrisha maji kwenye glasi kasi, akasoma dua, kisha akaamrisha nyunyizwe katika ile nyumba. Baada ya hapo, ndugu yangu, kilichotokea ni kwamba inasemekana ilitoka sauti ya viumbe wale wakasema, tunaomba, tunaondoka, tunaondoka, usitudhuru. Viumbe wa kijini wale ambao wamekuwa ni wenye ku. Kwa hiyo ile dua imewekwa katika hii na visomo vya rukia vyote vimeweza kuingizwa ndani ya mafuta haya. Lakini pia kadhalika mafuta haya yanatibu pia matatizo yoyote yale ya subiani au majini wachafu kama tulivyoelezea, lakini na nguvu za kiume. Nguvu za kiume. Nguvu za kiume utafanyaje? Now, nguvu za kiume, mafuta haya unayachukua kwa utaratibu ambao nitakuelekeza, utakuwa ni mwenye kuchukua. Utatumia kwanza kwa kunywa kama tulivyoelezea katika maji. Maana yake ukiingiza tu kwenye maji inatibu mfumo mzima wa mwili. Unaona eh? Lakini pia unaweka pia na kupaka katika dhakari pia. Kwa sababu athari ile ikishakuja, maana yake kosa nguvu za kiume, maana yake mishipa ndio inakuwa ina shida mara nyingi. Kwa hiyo unatengeneza mfumo wa ndani na nje pia, unakuwa unapaka katika dhakari mara kwa mara, dhakari itakuwa iko imara sana kuliko unavyofikiria na unavyotegemea. Ndio uwe mvumilivu kidogo. Lakini pia katika masala ya mikosi na nuksi utakuwa mafuta haya unaoga katika maji, alafu unaweka tone tu, tone moja tu, huweki kifuniko, unaweka tone. Kwa hiyo unakuwa unaoga katika masala ya mikosi, alafu na unaweza ukachanganya na dawa nyingine zile za habati nuksi, safi kabisa. Lakini bawasiri pia na masala yote ya kichawi. Kichawi utaweza pia kuona maelekezo ya hapo hapa katika haya mafuta, namna ya kuweza kutumia katika hali hiyo. Katika masala ya mapenzi au ndani ya nyumba au katika biashara, unachukua udi mmoja unaitwa Saifrola, udi ambao ni maarufu na una harufu ya ajabu sana. Unauza maduka yote, unauchukua unauweka mafuta haya, kisha baada ya hapo unauchoma sehemu kama ni ya biashara, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa uwezo wa Allah, basi kunakuwa kuna nguvu kubwa sana ya mwitikio wa hali ya mapenzi. Ndugu zangu, maelezo ni mengi sana kuhusiana na haya mafuta, sio mafuta ya kukosa, na hivi ambavyo unavyoona mafuta yalitengenezwa yanabaki haya, na watu wengi sana wanakuwa wanayafuatilia. Kwa hivyo inshallah nikaona nialete kila mmoja aweze kufanikiwa, kwa sababu yakishaisha haya maana yake kuja kuyatengeneza tena yanachukua muda mrefu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.